Kamwene. Kamwene ni mfumo mpya umekuja Mount Kenya, of which watu wengi wanaistumu, lakini ni wale hawajafunguka macho. Yule mtu hajaguswa na serikali ya Ruto anaweza ingilia Kamwene. Hakuna mtu ana nyumbani kwake, kila mtu ana nyumba na ana familia. Sasa wewe ukiongea kwa nyumba yako na useme vile una mipango yako, nani atakuuliza? Kitambo tuliona Kamatusa, tukaona Gema, tukaona Mijikenda, hivyo hizo ni familia, na ukiwa na familia ni kawaida tu. Kamatusa iko na ikiongea inaongea kitu moja. Sasa Kamwene ni Kamwene, wameona sasa heri tudili na Kamwene sasa, sababu hii vita si kidogo, hii vita na itaisha haraka. Sasa tuanze mikakati, turudi pamoja, tuone tutafanya nini. Huyu kiongozi anaitwa Kioni Martha Karua Mureithi. Mimi nawaomba jambo moja, ndio hata mkisema Kamwene si kwenda kwa media peke yake, sisi tuko ground, ndio tunajua ground kukoaji. Mbunge ya wananchi ya Nakuru iko na maneno inaweza ongea, iko na support inaweza support. Kwa nini msikuje ground tujue Kamwene ni nini? Martha Karua na Kioni. Kioni alikuwa hapa kwa mbunge ya wananchi, ametembea hapa, lakini hatukujua hii mambo ya bipartisan itaenda mbali hivyo. Tulikuwa tunafikiria itaisha. Kwa yule mtu anafunguka macho, alikuwa naona nchi inaenda kuanguka. Angalau alisikiza huyu Kioni. Mimi ningewaambia watu wa Mount Kenya, msidharau huyu Mr. Kioni. Kioni ni mzee ambaye ana msimamo. Msifikirie hawezi nunuliwa pesa na mtu kama Ruto ama mwingine ama Kalonzo anaweza mnunua, lakini yeye amesimama na msimamo wa kupinga serikali ambayo inapandisha vitu ovyo ovyo, na hata vitu zikipanda internationally, msifikirie ati zitapanda muone huko kuna vita Israel ama muone Ukraine. Sisi tunaona, tutaona Ruto. Wakenya hawataona hizo vita ati mafuta ilipanda nini nini huko nje. Sisi tunaona Ruto. Ruto ndio amepepa Kenya, na kwa hivyo vitu zikipanda, yeye ndiye wakulaumiwa, ndiye amepepa kila kitu yetu. Na itafika mahali mwananchi ainue mikono, sababu mafuta inaenda kufika 300 hivi karibuni, na Mkenya saa hiyo atakuwa akitembea mguu, atafanya mazoezi ya kutosha kila asubuhi na jioni, na hiyo mazoezi itamsaidia pia, magonjwa itaisha. Hata kuwa na ile mambo ya kusema ati oh, mimi nasikia mgongo inauma ama nasikia mwili inalegea. Utakuwa umefanya mazoezi ya kutosha. Yaani kila jambo liko na faida na hasara. Wewe tembea, ufanye mazoezi, mafuta haiko. Tunaona magari huku parking sasa hakuna magari huku. Ni kwa nini? Mtu ana opt kuacha gari kwa nyumba, asitumie hizo elfu zake mbili ama tatu, atembee ndio afike kazini. Na serikali inaumia sababu haipati pesa ile ilikuwa inahitaji na haitapata pesa. So ndio unaona dola inakimbia kimbia kimbia ovyo ovyo. Na niambie serikali solution iko, lakini sababu serikali inajifanya wajaja, inatulalia. Solution iko na tuko naye sisi watu wa chini tuko na solution, lakini serikali haitakagi kusikia mtu wa chini, sababu kwa saa hii mimi naona yale mambo yanaendelea na yale Wakenya hawajajua. Wakenya mnafanyia serikali kazi, mnafanyia serikali kazi. Ile kazi unafanya saa hii, koti iko juu, Unakatwa pesa mingi kushinda ile unakula, yote inaingia kwa serikali. Hii ni serikali ya aina gani? Ama tuko nyakati gani? Nayo opposition inakaa inakubali, ni kama inakubali mambo ya serikali. Hawako kwa ngozi, hawako kwa nyama. Itakuwaji mlikuwa pamoja mkijitetea pamoja, nyinyi muende pande ile, muache raia pande hii. Hiyo ndio itakuwa mwisho wenu. Nyinyi opposition na Wakanya, Raila kaa ngumu, angalia ni nini kinaweza fanywa ndio wananchi wapate maisha mazuri, na usikimbilie ati ni kushikana ama handshake. Hiyo handshake otherwise itasababisha vitu zipande maradufu. Na nikwambie kitu moja, hiyo kajia mnaenda opposition ni jambo ambalo alifurahishi watu na itakuwa shida kwenu, sababu kuna kitu moja hamjafanya. Opposition your weakness ni kwamba kama hamujagusa mambo ya judiciary, kama hamujagusa mambo ya IEBC, kama hamujagusa mambo ya parliament, hata mkienda kwa uchaguzi, Ruto atawashinda asubuhi, atawashinda asubuhi. Kwa hivyo mnaona mnacheza cheza na bipartisan, mcheze tu, but kuna kitu moja nawakumbusha. Mimi nikumbuka ni mtu wa Mungu, sikosangi, nasemanga kitu na inakuwa. Mnakumbuka nikisema hakutakuwa na El Nino 1 month ago. Mmeona rais ameangalia kwa media, ameona nikisema ati hakutakuwa na mvua na haijakuwa na haitakuwa ni mvua kawaida, na hata kwingine hakutanyesha mvua. So nikiwaambia nyinyi opposition, muhakikishe mmeangalia mambo ya sava, niwasaidie, mmeangalia judiciary na mmeangalia parliament. Hizo vitu tatu, Raila, Kalonzo, Kioni, wale wengine, hiyo ndio itawasaidia mwaka ujao, yani mwaka next elections. Bila hiyo nyinyi ni wale wale, mtaibwa asubuhi, mtasema mmeibwa na itaenda hivyo hivyo, itaenda tu. Kwa hivyo nikimalizia, mimi nasema hivi, tuendelee na maombi, tusecure our nation kutoka kwa upande wa giza, sababu giza inataka kunyakua nchi. Shalom, shalom.